Dhahiri eh? Basi utakuta hadithi hizi zingine zimesema hivi na zingine zimesema hivi, na zote ni sahihi, kwa sababu Mtume mara nyingine alikuwa anabadilisha na mara nyingine anasoma hivi, mara nyingine anasoma hivi, kuwapa unafuu ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mlango wa 198, huo mlango umekwisha. Babu istihbabu ittijai, mlango unaoelezea sunna ya kulalia au ya kuegemeza. Dhahiri baada rakaatai alfajri, baada ya rakaa mbili za alfajri, kuegemeza nini au kulalia nini? Ala jambihi alayman, ubavu wake wa kulia. Ni sunna mtu ulalie au uegemeze ubavu wako wa kulia. Dhahiri. Walhathu alaihi, na kuhimiza au na msisitizo alaihi wa kufanya hivyo. Sawa kana tahajjud billaili amla, basi ni sawasawa amekuwa yeye ameswali tahajjud usiku au hapana hakuswali, ufanye hivyo. Dhahiri eh? Hadithi ya 1110 au hadithi ya kwanza kwa mlango huu, an Aisha radhiyallahu anha qalat, imepokelewa hadithi na Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, amesema. Bibi Aisha hakurudi nyuma katika upokezi wa hadithi, kapokea hadithi nyingi zaidi ya 2000 na ushei kama tulivyosema. Anasema kwamba qalat kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kwamba alikuwa mtukufu wa daraja, nusra za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu lake, idha salla rakatai alfajri, akiswali rakaa mbili za alfajri, ittajaa ala shiqihi alayman, basi yeye akiegemea kwa upande wake wa bega la kulia au akilalia bega lake la kulia. Rawahu Muslim.